Awali ya yote, taasisi nunuzi zitapaswa kusajiliwa kwenye mfumo kupitia ofisi zetu zilizoko nchi nzima. Kwa mfano, kama ofisi ya serikali ipo Kigoma, itafika kwa meneja wa TEMESA Kigoma, then itafanyiwa usajili, na itakapofanyiwa usajili, wale watumiaji wa mfumo huo kwa upande wa ile taasisi nunuzi watapokea ujumbe wa message kwenye simu zao za mikononi. Ujumbe huo wa message utawajulisha credentials za kuingilia kwenye mfumo. Credentials hizo zitakuwa ni password, lakini pamoja na username yake. Watakapopata hizo credentials kwenye hiyo message, watakuwa wameonyeshwa tunasema URL ya kuingilia kwenye mfumo ambayo ni mum.temesa.go.tz. Hiyo ukiandika hata tu kwenye Google straight itakupeleka kwenye hiyo mfumo wa TEHAMA, na vitu atakavyoviona ataona modules ambazo ni module ya kwanza itakuwa ni dashboard, module ya pili itakuwa ni assets, module ya tatu ni cost estimate, ya nne ni namna ya kuomba huduma yani service request, ya tano ni module ya malipo au invoice. Na hii ya assets, hii module ya asset itamsaidia mteja kufanya usajili wa assets ambazo zinahudumiwa na wakala wetu, ambazo ni magari ya serikali, majengo, generators, taa za barabarani ambazo ni zile zile security lights, lakini pamoja na traffic lights. Lakini pia kupitia dirisha la service request, mteja ataweza kuomba huduma hizo nilizozitaja hapo juu. Kwamba mteja kwa mfano ameshasajili gari lake, akitaka kuomba huduma ya matengenezo ataenda kwenye module ya service request, then atafungua pale, kuna kipengele kinasema namna ya kuomba huduma ambacho ni create new request. Then akisha create new request itafunguka form ambayo mteja atajaza ile form, na form yenyewe ina vitu vitatu tu. Atachagua aina ya huduma anayotaka, gari analotaka lihudumiwe na sisi, lakini pia station yetu anayotaka kupata huduma. Akishachagua hapo atasubmit na atasubiri response ya kituo chetu ambacho ameomba kupatiwa huduma, na kituo chetu kitawajibika kutoa response kwa kutaja muda na saa au siku na saa ambalo mteja atapashwa kuja kwenye karakana ya TEMESA kwa ajili ya kufanyiwa ukaguzi. Kwa hiyo hapo zoezi la kuomba huduma litakuwa limekamilika. Lakini baada ya hapo mteja atasubiri makadirio kupitia pia kwenye mfumo huu, kupitia kwenye dirisha la cost estimate. Na karakana ya kwetu itafanya ukaguzi na itawasilisha taarifa hizo kwenye mfumo, na mteja kupitia dirisha la cost estimate kwenye kipengele cha pending cost estimate ataona na atapewa notification ya kuambia kwamba gari lako namba fulani limeshafanyiwa ukaguzi na taarifa ya ukaguzi imetumwa kwenye mfumo. Akishapata hizo estimate, mteja atafuata utaratibu wa kuziapprove, na akishaziapprove ofisi ya TEMESA itapata hiyo taarifa kupitia kwenye mfumo na matengenezo yataanza rasmi. Lakini pia gari likikamilika, mteja atajulishwa kupitia kwenye mfumo kupitia dirisha la certificate of approval, na atapokea ujumbe na atatakiwa kuthibitisha, na baada ya hapo utaratibu wa matengenezo utakuwa umekamilika. Lakini pia mfumo huu unampa mteja room ya kufanya malipo kupitia kwenye mfumo.